Kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Kuna nini ambacho kinaendelea? Maanake tulisikia tu ndoa juu juu, hata kutualika hujatualika.
Si unajua mambo mengi, sikupenda shughuli yangu iwe kivile. Yaani ni simple tu maana sherehe ni bado.
Okay. Na hili duka linaitwaje na kwa nini umeamua kuja katika duka hili?
Hapa nipo saluni kwa Twaiba, nimekuja kupambwa leo kwa sababu leo ni siku yangu ya 7 ambayo nimetimiza tangu niolewe. Leo ndio natoka siku yangu ya 7 ya ndoa yangu.
Naona unachagua chagua hapo, kuna perfume, kuna magauni hayo. Umelipenda gauni lipi?
Kuna nguo niliyopenda imeshachaguliwa, nimemwelekeza iko pale. Labda
Tuione.
Hebu sio itakuwa
Okay, AmberRutty, gauni lako zuri by the way. Limegharimu shilingi ngapi na kwa nini umechagua mtindo kama huu?
Nimelichagua mtindo huu, ni gauni nimelipenda kwanza, rangi yake iko poa, ambaye siku niliyofunga ndoa yangu nilivaa jeupe. Nimeamua saizi natoka, nimeamua kubadilisha mfumo, nimeamua nivae gold ili nibadilishe.
Na limegharimu kama shilingi ngapi?
Kama milioni 2.
Kwa haraka haraka shilingi ngapi?
Milioni 2.
Okay, sawa sawa. Ni limetoka hapa hapa katika hili duka au?
Limetoka ni hapa hapa kwa Twaiba, mdada ambaye nilimwambia before kwamba mimi nataka siku yangu ya kutoka, nataka nichagulie nguo nzuri, akanipima, akaenda kuni designer mpaka nimepata hii nguo.
Sawa, kama nilivyosema mara ya kwanza tuliona tu harusi kimya kimya hivyo. Harusi yako kwa nini ulifanya kimya kimya? Alafu nataka kufahamu kwanza harusi yako kama shilingi ngapi?
Hii ni, yani siwezi kusema ilikosti bei gani kwa sababu wazazi wangu ndo waliogharimu hii shughuli, maana mimi sijajua ni gharama yake.
Sawa sawa, watu walikuwa hawana hope ya kwamba siku moja nyie mtafikia hapa ambapo mmefikia. Wengine wanasema bado ni kiki and stuff like that. Hebu tuthibitishie leo, tumekupata kabisa exclusive hapa. Tuambie watu wanakusikiliza au wanakuangalia kupitia Global TV. Hebu thibitisha.
Nataka niwaambie kwamba wa Tanzania na nje ya Tanzania, ni tuseme ndugu na jamaa na mashabiki zangu kwamba jamani, hamna kitu kinacho mtu anaweza akafanya kiki jambo la heri kama hili. Kuolewa ni jambo la heri, Mwenyezi Mungu ndo analisimamia jambo kama hili. Kwa hiyo mimi siwezi nikamchezea Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hicho, maana kuolewa naye bahati, si unajua. Kwa hiyo Mimi sijavaa pete hapa.
Waonyeshe pete.
Pete ishavua. Si unajua ndio yetu ya Kiislamu, sio lazima pete. Hii ni ndoa ya Kiislamu.